Kwa wataalamu nadhani wao baada ya kusikia hivyo tayari walikuwa wamejua nini kinaendelea. Tulikuwa tuna fight kwa ajili ya dhamana na vitu vingine, lakini bahati nzuri baada ya kipindi kile ku story kutoka kwamba amehukumiwa kuna kule, tukiwa tunapambana kujua jinsi ya kumsaidia, wapo watu ambao walijitokeza kusema bwana, kwenye hili kufuatana na hii kesi hivi na hivi na hivi, jinsi ya kumsaidia njia ni hii hapa. Kwa tulifuata kile ambacho baadhi ya watu walishauri, tukapambana na tumefanikisha. Amepata kifungo cha nje kwa saizi, kwa hiyo yuko kifungo cha nje, anatumikia kifungo cha nje. Nafikiri ni ahueni kwake akiwa kama mzazi ambaye mi haswa niliingia huruma zaidi cause nilikuwa najua matatizo yake, ana matatizo. Alijifungua kwa operation, so ana mshono ambao mara nyingi sana huwa unamsumbua. Nadhani hii ni ahueni yake, ni ahueni yake. So tulifight, tukapambana mimi na ndugu zake. Sikupambana mwenyewe, tulikuwa mimi na ndugu zake, kwa sababu before pia wao ndugu zake ndio walikuwa kule, mimi nilikuwa bado sijaenda. So walipambana zaidi, lakini tulishirikiana kwa hiki na kile kuhakikisha kwamba solution inapatikana. Saizi yupo nje, lakini still anatumia kifungo, anatumikia kifungo chake, lakini ni kifungo cha nje ambacho kina ahueni, kina afadhali fulani kiasi kwamba anaweza kufanya hata shughuli zake zingine. Mimi nafikiri vitu vingine sitaki kuongea sana. Unajua huwezi kujua nani mzuri nani mbaya. Unapozungumza kitu fulani, mwingine anaweza kusema okay, sasa ngoja tutumie nafasi hii. Siwezi kuongea kitu chochote kuhusu mahakama ilisemaje, lakini vipo ambavyo walivizungumza, na unajua unapopewa kifungo cha nje kuna masharti unapewa ambayo unatakiwa kuyafuata. Kwa saizi kuna vitu kadhaa ambavyo hatakiwi kuvifanya, hatakiwi kufanya kitu chochote ambacho kitaonekana ni kinyume na jamii, yani ambao hakiendani na jamii, hatakiwi kufanya vurugu, kugombana, yani kuna vitu fulani hivi kiwa mtu yoyote yule ambaye anatumikia kifungo cha nje hatakiwi kukifanya, na still hatakiwi for this time hawezi kusafiri kuwa nje ya Mwanza, so yeye atakuwa pale mpaka akimaliza kifungo chake. Hivyo vipo vitu vingi sana, lakini siwezi kuongea vyote.
Okay.
Yeah.
Ni kifungo cha miaka mingapi?
Miaka miwili, miaka miwili ni kifungo cha miaka 2. Yeah.
So ni sasa hivi atakuwa na muda, ana muda gani tangu aanze kifungo cha nje?
Ni wiki sasa, nadhani ni wiki, yeah, wiki. Leo kama siku ya tano ya sita hivi.
Okay.
Yeah. Vingi vingi, lakini sometimes unajua mtu unapokuwa tayari ni mtu fulani, huwezi kumchagulia mtu cha kukuuliza. So kila mtu anacho ambacho anataka kujua kutoka kwako, lakini vipo ambavyo sometimes mtu hupendi mtu akuulize hata kidogo, afu unapokutana na swali kama hilo unalijibu, lakini kwa kulipangua fulani hivi kwamba kama si fair hivi kuulizwa kitu cha design. Vipo vingi kiasi kwamba siwezi nikakizungumza saa hizi afu baadaye nikajikuta kila mtu anatumia hiyo opportunity kuniuliza labda kwa njia ya kunikera au kufanya nini, ila vipo ambavyo sipendi kuulizwa. Kwa mfuatiliaji interview zangu utaona kuna baadhi ya vitu nikiulizwaga wanajibu kimkato sana na silipagi urefu swali la design hiyo.
Okay.
Yeah.